Bado haipo sawa, na nafikiri kama akirejea labda Khalid Aucho, kama atawapa kitu tofauti katikati ya kiwanja. Yanga ametengeza nafasi hiyo, hakuna debate, lakini mpira unajua lazima tuuvunje vunje, unakuwa una breakdown. Ukisema tu mtu ametengeneza nafasi, nafasi zimetengenezwa kimuundo, yani zimekuja kabisa, unaona kwamba watu kuna kitu wanakifanya, kuna sababu nyuma yake wanachokifanya mpaka nafasi inatengenezwa, kwa sababu kwa kocha yoyote anapenda ukitengeza nafasi, tunasema sustained attacks, yani mashambulizi ambayo yatakuja tu mara kwa mara na unajua kabisa pattern zako za kutengeneza yale mashambulizi. Yanga saa nyingine zilikuwa zinakuja either ufundi wa mchezaji mmoja, kama nafasi ambayo ilitengenezwa Fei ni kwa sababu tu ya Moloko kufanya mambo yake mpaka anafanya cutback. Nafasi ambayo alikosa Yakuba kwa kichwa ni kwa sababu tu imepigwa tu kona, golikipa akashindwa kuukamata vizuri. Nafasi moja hizo akasema ilipigwa through ball, nafikiri sijui alikuwa ni Fei ndo alimwekea Yakuba akaingia penalty box akapiga vibaya mpira ukaenda juu. Nafasi alipata Yusufu yule, ule mpira ulipigwa tu, nafikiri ni kati ya Saido sijui Fei mmoja ndo kama aliufliki kichwa au ni beki wa Rivers aliufliki ukadondokea kwa Yusufu akaupiga. Ninachokiona mimi kwenye midfield ya Yanga, una sitting midfielders wawili ndani ya Mukoko na Zawadi ambao jana niliwaangalia, tunasema one touch too many, wanagusa mpira mara nyingi sana kabla hawajauachia. Maana yake hawapo comfortable katika first time pass, yani mpira unaopata kwenye half turn, gonga mpira mbele, yes, mambo yaende.
Mbele haraka haraka, mambo yaende kwa haraka haraka.
Niliwahi kuzungumza hapa, ukikutana na timu ambazo the very best barani Afrika wakafanya homework yao, unachukua washambuliaji wako wawili, kaa kwa Jobu, kaa kwa Bakari, mwache yule Diarra awe na mpira golikipa, kwa sababu ana footwork nzuri sana. Then washambuliaji wako wa pembeni kwa wale ma fullback, wanachokifanya wanaweza wakamwacha Mukoko free, mwache Mukoko free. Kwa hiyo ni kama vile umetengeneza a trap, mtego. The minute Mukoko akipasiwa, bang, kwa sababu anahitaji almost sekunde 4 kuua mpira chini.
Akipasiwa tu unakwenda
Yeah.
Sekunde 4 kwa midfield player, 4 mpaka 5, tunasema ni milele hiyo, ni muda mrefu sana. Kwa hiyo inachohitajika, hayuko ile comfortable sana na mpira mguuni, tofauti na kipindi kile Yanga labda wana Kamusoko. Kamusoko no problem, mpe mpira, inawezekana hata si utulize akausafirisha tena hivyo hivyo, kwa sababu technically alikuwa amezawadiwa kweli kweli. Zawadi Mauya ambaye tunasema pia anaweza akatuliza mpira vizuri, nimeanza kumuona ana element ya kwamba akipata mpira ni lazima aspin, atan, arudi, atan, afu ndo apige.
ageuke, afanye nini, afanye nini,
Ukiongezea hapo hiyo shida ni kwamba Fei Toto ni kiungo mshambuliaji pase. Fei Toto katika miaka milioni sio playmaker.
yuko mbali.
Yaani kama mimi nikimwangalia Fei naweza nikasema labda Fei anacheza na Haruna kama namba 8 wawili.
Yeah.
Fei fanya runners zako kwa sababu ana engine ya kufika mpaka kwenye penalty box, then labda Niyonzima ndo anachezesha ile timu. Lakini ukisema Fei ndio aunganishe vitu, playmaker, that's wrong.
Playmaker.
Haiwezekani.
Kwa hiyo una viungo watatu ambao muundo wao wote bado hauko sahihi. Two sitting midfielder hawezi kupiga pasi mapema mbele. Fei Toto akipata mpira hana ile awareness ya nini kinachoendelea nilipo, kwa sababu yeye amebarikiwa tu kunusa hatari kwenye penalty box na kuweza kufunga. Ukiwa na viungo hao wote watatu, utatengeneza vipi mashambulizi ya mara kwa mara na pattern inaonekana ya kutengeneza mashambulizi?
Na ndio maana Yanga wanakwenda zaidi wide, hiyo moja.
Yes.
Lakini najua Yanga jana walichokosa kwa Mayele.